Formula 1 kuonekana kama inapoteza mvuto hivi. Jambo ambalo kweli kwa upande mmoja ama mwingine unaweza ukakubali, lakini mimi nakataa. Mvuto ulikuwepo na tena kwa sana, kwa maana numbers ambazo amezifikia Lewis Hamilton hakuna dereva ambaye ameweza kuzifikia ukiacha mkongwe Michael Schumacher. Kwa nini useme mvuto haupo wakati kuna mtu anavunja rekodi ambazo ziliwekwa na nguli ambaye tunamwaminia wote? Kwa hiyo mvuto kikawaida ulikuwepo, sema ndo hivyo, kisha kuwa upande mmoja basi wengine wanakata tamaa kufuatilia. Lakini kama unapenda mchezo huo utakuwa unafuatilia makubwa ambayo alikuwa akifanya Lewis Hamilton, na mara nyingi alipochukua amevunja rekodi za numbers, kwa maana ya point zile ambazo alikuwa anafikia kwa msimu mmoja, alikuwa akiweka rekodi ya kuvunja hizo numbers. Lakini Mercedes wamekuwa kwenye ubora mkubwa sana. Ila kwa hiki ambacho kimefanyika leo, wiki hii tumeona Vettel ameachana na Ferrari baada ya miaka mitano, msimu huu wa 2020 ambao tunaangalia kama mbio 8 zinaweza zikafikiwa ili msimu uvunjwe. Maana ili msimu uhesabike umekamilika wa Formula 1 ni lazima zifike mbio 8. Kwa hiyo tunaangalia kama wanaweza kumaliza zote, kama zitakwenda 27 kama kawaida, ama wataishia kwenye 8 na kuamua kuvunja msimu ili kuwahi msimu wa 2021. Lakini yote hayo bado hayajatolewa tamko na FIA pamoja na Formula 1 wenyewe. Lakini tukirudi sasa kwenye usajili ambao leo umetake over, ambapo Daniel Ricciardo kaenda zake McLaren akitokea Renault, jambo ambalo halikutegemewa na wengi, limeshtua wengi kwa sababu ilitegemewa pengine inaweza ikawa ni replacement ya Vettel upande wa Ferrari, lakini pia angeweza hata ku cross border akaenda Mercedes kwa ajili ya kuchukua nafasi ya Valtteri Bottas ambaye alidhaniwa pengine ndo angemkimbia Lewis Hamilton akaenda zake Ferrari, lakini imekuwa tofauti sana. Yeye ametoka Renault na kwenda McLaren, jambo ambalo ilikuwa ni mapema ndo likatuthibitishia sasa kwamba rasmi Ferrari wanamchukua Carlos Sainz kutoka McLaren anakwenda zake Ferrari, licha ya kwamba Ferrari walikuwa hawajaweka wazi bado, ila baada ya kuweka wazi kwamba Daniel Ricciardo anakwenda McLaren, moja kwa moja tukajua dili ya Carlos Sainz imetimia, anakwenda zake Ferrari, na baadaye kweli wakatangaza kwamba wamefikia makubaliano, atakwenda pale kukipiga kwa miaka mitano, wakianza na miaka miwili ya majaribio ambao ndio uhakika kwanza, afu wataangalia baada ya hapo mambo yanakwendaje. Lakini faida na hasara za transfer hii, unaweza ukaona Ferrari ni kweli wanamhitaji Sainz, ni ngumu. Kwa nini? Sainz katika misimu yake takriban mitano professional ambayo ameingia, first entry yake ilikuwa ni 2015 rasmi ndo aliingia akiwa na Renault, akaingia kwenye World Championship kutoka kwenye madaraja ya chini. Tangu ameingia hana ushindi hata mmoja wa kwamba labda ameshinda, tunaweza tukasema Spanish Grand Prix, kwa maana ya zile mbio za miji hajashinda hata mmoja. Pole position ambayo tunasema unaingia kwenye kupanga gari kwenye gari za mbele zaidi kwenye kuanza mbio, hajawahi kupata pole position, hajawahi kupata pointi za kushtua vile kwamba kwa msimu amemaliza pengine ana pointi nyingi za kuweza kutia matumaini. Maanake katika misimu yake karibuni mitano ameweza kupata points 267, jambo ambalo watu wanazipata kwa mbio takriban 3 ama 4 saa nyingine. Lewis Hamilton anakupigia 96 mbio moja, mbio nyingine anakuja anakupigia 80, anakuja anakupigia 100 saa nyingine na 9, ameshakufikia wewe misimu mitano yeye ndani ya mbio za miji mitatu. Kwa hiyo unaweza kugundua ni dereva ambaye si mshindani na tayari umri wake ni mkubwa, miaka 26, sio tena majaribio ya kufanya kwamba atakupa kitu. Ni ngumu sana. Sijui kama Ferrari bado wanaamini wanajenga timu ama walitakiwa kuchukua mtu ambaye angalau alikuwa na ukaribu na Lewis Hamilton, kwa sababu kwa level ya Ferrari Mercedes wako juu sana kwa sasa. Unakwenda kushindana nao, unaleta tena dereva ambaye huna uhakika wa kushindana moja kwa moja. Hata katika misimu mitano aliyochukua Lewis Hamilton si mshindani wake Carlos Sainz. Kwa hiyo unafanya nini? Ila kwa upande wa Daniel Ricciardo amekwenda mwaka jana ilitakiwa aende McLaren, dili ikashindikana dakika za mwisho, akawa amebaki Renault, lakini sasa mwaka huu imefanikiwa. Na ukimsikiliza Daniel Ricciardo leo kwenye interview yake wakati anaelezea namna anavyoondoka huku, amevutiwa na uwekezaji wa engine wa McLaren na ndio maana akaweza kuwakimbia Ferrari ambao changamoto ya engine mpaka sasa wameshindwa kutatua. Kwa hiyo uwekezaji mzuri wa engine ambapo sasa McLaren bado wako kwenye mazungumzo ya mwisho na Mercedes, kwa hiyo wanaweza kutumia engine za Mercedes katika msimu wa 2021 ukiisha huu wa 20 ambao hatima yake kutokana na janga la corona bado haijaeleweka, lakini uhakika wa 2021 kutumia engine za Mercedes ambazo kwa sasa ndio engine zinazosifiwa zaidi kwa ubora, hususan katika miji ile ambayo ni mitukutu, tunaweza tukasema Monaco, miji kama Mexico, wanapokwenda Brazil Grand Prix, ni miji ambayo ina miinuko ya kutosha, mabonde. Kwa hiyo ni aina ya miji ambayo inahitaji engine ambayo iko imara, matairi imara, jambo ambalo Ferrari imekuwa likiwakamisha madereva wake. Advantage ambayo anayo Ferrari ni kumwachia uhuru Charles Leclerc ambaye sasa ni bwana mdogo ana miaka 22, anakwenda kuwa huru kwa sababu Carlos Sainz hawezi kumpa changamoto kwa namna ya ubora wake. Bwana mdogo mwaka jana alishika nafasi ya 5 nyuma ya Lewis Hamilton, Valtteri Bottas na Daniel Ricciardo. Daniel Ricciardo alikuwa nje ya top 5, alikuwepo Max Verstappen, unaona alishika nafasi ya 5 kwa msimu uliopita. Unaweza ukaona ni bwana mdogo ana miaka 22, lakini alimzidi hata Sebastian Vettel mwenyewe ambaye ndo alikuwa brand ya Ferrari. Kwa hiyo unaweza ukaona ni very promising, ni mtu ambaye yuko imara kwenye steering, ni mtu ambaye anajua kwenye kona ambapo ndo utundu wa Lewis Hamilton tunafahamu, anajua kukanyaga mafuta kweli kweli. Kwa hiyo inaweza ikawa ni wamemchukua dereva wa kawaida ili kumpa uhuru sasa bwana mdogo na majukumu ya moja kwa moja. Kwa hiyo akitatua masuala ya engine na changamoto za tairi, unaweza ukakuta sasa Charles anakuwa tena mtu mpya ndani ya Ferrari na kuweza kurejesha ubora ule ulioachwa na Michael Schumacher miaka 2004 2005 ambapo alikuwa anamalizia career yake na wakaweza kuvunja utawala wa Mercedes katika miaka hivi karibuni. Lakini sasa utamu wa season ya 2021 Kampista na msikilizaji, unaweza ukaona ni namna gani ambavyo utakuwa. Red Bull wao watakuwa na kama kawaida watabaki na Max Verstappen, unaelewa, lakini watakuwa na Alex Albon, ndo madereva ambao wata line up mpaka sasa. Kama haitabadilika, labda Lewis Sebastian Vettel tukasikia anakwenda kwingine, unaweza ukasikia kwa sababu bado hajawa na timu, lakini tetesi kubwa ni kwamba anakwenda kuachana na mchezo huu. Ferrari wao watakuwa sasa na Carlos Sainz, sijui kama ndo atasimama kama dereva namba 1 ama Charles Leclerc yeye atakwenda ku step forward na kuwa dereva namba 1. Kwa ndo madereva wawili watakao kuwa Ferrari. Lakini Mercedes wao mpaka sasa kama Vettel hata timukia kule, msimamo utabaki hivyo hivyo. Mafundi wawili ambao mwaka jana waliongozana pale namba 1 na namba 2, Lewis Hamilton akiongoza kama dereva namba 1 na Valtteri Bottas akiwa dereva namba 2, wao watabaki hivyo. McLaren wao sasa wana mtu mpya Daniel Ricciardo ambaye kiukweli amekuwa bora misimu ya hivi karibuni, na Lando Norris ambaye amebaki. Alikuwa na Lando Norris huyu katika msimu uliopita na huu ataumalizia na Carlos Sainz. Ikumbuke kwamba hawa wote waliosaini leo Daniel Ricciardo wanamalizia misimu yao Renault huu wa 2020, na pia Carlos Sainz atamalizia na McLaren, then 2021 ndo tutashuhudia hii lineup mpya ambayo nimeitaja hapa. Kwa hiyo Formula 1 itakuwa ya moto na tutaona damu mpya pengine inaweza ika step forward na kuona mabadiliko ndani ya Formula 1, na watu ambao wanapenda mvuto na ushindani pengine wanaweza kurudi, tofauti na utawala wa Mercedes ambao umekuwepo kwa takriban miaka 5 mpaka 6 kwa hivi karibuni.
Yes, Carlos! You did it, mate. 10 corners to go. P10, 1 point. The 1 point we needed. Let's have scenario 1. Good job. Oh, that was close. Well done.
Ay, ay, ay. Woohoo! Oh my god, did you see the move? Did I go for it? Did I send it? Or did I didn't send it?
Yeah, you sent it.
Oh, send it! Oh. Oh, stuff, guys. Oh, thank you. Right goal, I think.
Yeah, it was well done, mate. Well done.